Habari ya jioni. Asanteni sana. Kumbuka ni Safari TV, Safari Radio International Live. Mimi wako James Presenter. Kinachoniuma kila siku, kila wakati ninapoangalia jinsi wana youth wanavyohangaika, wanavyoteseka. Kuna wale wana youth ambao wako na uwezo na wamepata pesa na wako ndani ya serikali, lakini hawakumbuki kuna wale youth ambao wako nje, hawana kazi na wana kipawa na wana vipaji, wanaweza kujisukuma na kujiendelesha. Imefikia wapi hadi sasa tunasema tuungane kama wana youth, lakini sasa hakuna, vijana wanaangamia, vijana wanapoteza kila hali na mali. Hapa majuzi nilikuwa naongelea kuhusiana boy child. Unaona jinsi ambavyo wanaume wanatelekezwa na kuteswa. Nasemekana kuwa miaka zijazo, na bado narudia, mwanaume ama kijana kuoa itakuwa tatizo kubwa sana. Jambo hili lisipoangaliwa na wazazi, jambo hili lisipoangaliwa na serikali, jambo hili lisipoangaliwa na jamii, kukaa kwa pamoja na kuzungumzia, itakuwa jambo kubwa tena zito sana. Hivi leo kumekuwa na ile shughuli ya uchaguzi wa wale NYS au kuchukua kufanya recruitment, lakini haijakuwa jambo zuri sana. Kuna wale vijana ambao walisomea NYS wakapita kutoka 2017 hadi sasa. Vijana hao wote mpaka sasa kuna wale ambao wamechaguliwa, wengine hawajachaguliwa. Ni kiasi gani ama type gani ya kazi ambayo tutakuwa tunaifanya kuhakikisha kuwa ni nini ambacho vijana watafanya kuhakikisha kuwa wanajiunga na NYS? Ni nini ambacho maybe watafanya kama sio kujiunga na NYS? Kuna kazi zingine ambazo wanafanya. Yule mpishi ambaye anapika pale kwa recruitment ya polisi lazima akuwe mrefu? La. Yule dereva ambaye anaendesha lazima akuwe mrefu? La. Kazi kama hizo zinapeana vipi? Na kuna kijana ambaye analalamika sana kuhusiana na recruitment yake, amejaribu yake yote, amefanya kila kitu lakini hajafaulu.
Mimi na wako kazi. Mimi ndo nanyimwa, kwani mimi ni nani? Watu wangapi ni wafupi kama wako kazi? Mr. Ruto, watu wangapi ni wafupi kama mimi niko kazi hapa? Mimi nafanya kazi kila siku, nimeomba kazi 8 years, nimeenda NYS. Mlininyima kazi nikaenda NYS. Sasa nimeenda NYS tena mnaninyima kazi nyingine. Kwani mimi ndo sifai kwa kazi? Kwani height ya mfupi haiwezi fanya kazi? Tunaweza fanya kazi better than watu warefu hata. Watu warefu wako na shida zingine. Sisi tunaweza fanya kazi more than that. Kwani mimi si Mkenya ama nini? Mimi si Mkenya kwani? Mimi nahitaji hata mimi kazi. Si ati mnapea watu kazi mnasema watu wa NYS, mnasema wafupi, mnasema miaka imepita na miaka iko bado. Mbona nyinyi mnakaaje? Mr. Ruto, nitafutie kazi kama uko hapo. Kama unanisikia nitafutie kazi. Si lazima niingie polisi, na hata niweza ingia polisi na nikuwe personal guard yako. Si lazima ikuwe, kwani watu wangapi wako na height kama mimi? Kama mnataka kunitoa kazi, mtoe kila mtu mwenye ako kwa hiyo idara na ako mfupi kama mimi. Si mnasema mimi ni mfupi? Mtoe kila mtu mwenye ako kwa idara na ako
Wala pale ambapo panafika wakati wa recruitment tena tunabagua. Tupie kila mtu kazi. Kama mtu anaweza fanya kazi, aende kufanya kazi. Ukienda Uganda, kutoka kwa watchman hadi kwa majeshi wote wanabeba bunduki. Na hapa Kenya kwetu ukipata watchman ako na bunduki, huyo ni mwizi ama haramu. Rules hizi zinapangwa vipi? Ni nini, mbinu gani ambayo serikali itakuwa inafanya kuhakikisha kuwa angalau kazi kwa vijana inapatikana?
Complete my all, nikaenda first stage, nilienda training, nikamaliza training, nikaenda nation building, nikamaliza nation building, nikaenda class, nikafanya ICT, nikamaliza hiyo class, lakini kazi sipati. Kwani kila siku hapa nini? Mbona kila siku nafanywa hivi? Nimejaribu kazi kila mahali, mbona kila siku nafanywa hivi? Mimi nimejaribu kazi kila mahali. Nilianza na NYS, nimemaliza. Sasa nikarudi kazi. Jeshi nimeambiwa niko na miaka mingi, 27 years, na wanataka 26. Is it fair? Is this fair? Mimi nauliza tu Mr. Ruto, is it fair? Mimi